Kusajiliwa kwa Wakenya katika vita vya Urusi na Ukraine baada ya serikali kusisitiza kuwepo kwa hatua za kudhibiti hali hiyo. Ripoti mpya za ujasusi kutoka Ukraine sasa zimezua taharuki baada ya kutambua raia wa Kenya wanaodaiwa kuaga dunia kwenye vita hivyo. Inaaminika kuwa Wakenya hao waliajiriwa mwaka 2025. Mwanahabari wetu Faith Wangari anaarifu.
Serikali ilitoa onyo kali dhidi ya mashirika ya usajili yanayodaiwa kuwahusisha vijana wa Kenya katika vita vya Urusi na Ukraine, ikisisitiza kuwa hatua za kisheria salama zinaendelea kuchukuliwa ili kukabiliana na mtandao huu.
Some go through JKIA, then Bangkok, and then from there by road transport and into Myanmar. Others go through JKIA, Ethiopia, Bangkok, and then again they land into trouble. Others go through JKIA, Ethiopia, via China, and then find their way into Bangkok. Others via India, Malaysia, Kenya, Uganda, through the Busia border, road by flight, and then a flight through a third country.
Licha ya haya, kuna madai kuwa usajili wa Wakenya kujiunga na vita vya Urusi na Ukraine unaendelea. Ujasusi wa kijeshi wa Ukraine unasema kuwa umebaini utambulisho wa raia wa Kenya waliofariki wakipigana sambamba na majeshi ya Urusi katika vita vinavyoendelea. Shirika hilo linaeleza kuwa kikundi hicho kilikuwa kimepelekwa karibu na kijiji cha Barova ambako kinadaiwa kuuliwa katika shambulio la mizinga mapema mwaka huu. Miongoni mwa waliotajwa ni Eric Mwangi Nyambura mwenye umri wa miaka 23 ambao utambulisho wake ulithibitishwa kupitia mtandao wa Ukraine wa I Want to Live. Inaarifiwa alianza katika idara ya mawasiliano kabla ya kuhamishwa kutoka katika kikosi cha mashambulizi, hatua iliyomweka mstari wa mbele na kuuliwa katika harakati za kutoroka uwanja wa mapambano. Wengine ni Joseph Kamau Wanjiru, Joel Ngure Karithi na Ronald Kipkurui Kibet wanaosemekana kusaini mikataba ya kijeshi muda mfupi baada ya kuwasili.
In Cambodia, from January to March 2026, 323 Kenyans have been rescued. 234 have been successfully repatriated, and the remaining 89 are in the process of being repatriated as others are being rescued.
Nyaraka zinazohusishwa na mamlaka ya Urusi zinaashiria kundi hilo lilisafiri kati ya tarehe 23 24 Oktoba mwaka 2025. Inaripotiwa na ujasusi wa Ukraine kuwa kikundi hicho kilipokea mafunzo kwa zaidi ya wiki moja ya kupigana kabla ya kupelekwa moja kwa moja katika uwanja wa mapambano. Hata hivyo, kuibuka kwa visa vipya sasa kunazua maswali kuhusu ufanisi wa hatua hizo na iwapo mitandao ya usajili inaendelea kwa vijana walio katika mazingira magumu bado inaendelea kufanya kazi kwa siri. Faith Wangari, Runinga ya TV47.
Waziri wa